Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa msikilizaji unayenisikiliza usiku wa leo, nipende kukukaribisha sana katika kipindi chetu cha Dominion Hour, lisaa la utawala. Mungu akubariki sana wewe ambaye tayari umeshasogea mahali hapa ili kuweza kusikia Roho Mtakatifu anasema nini kwa ajili ya maisha yetu. Karibu sana, basi twende mbele za Mungu, twende tukaombe kwa ajili ya ibada ya leo. Bwana Yesu, tunakushukuru. Asante kwa ajili ya muda huu na wakati kama huu. Asante Bwana, umetupatia neema na nafasi tena ya kuja mbele zako kusikia kile ambacho umetukusudia na kutuandalia usiku huu wa leo. Baba, ninaomba rehema, ninaomba toba mahali ambapo Bwana tumewaza, tumenena kinyume na wewe. Bwana utusamehe, uturehemu, maana umesema tukiziungama dhambi zetu wewe ni mwaminifu na wa haki, hata unatusamehe na kutusafisha na udhalimu wote. Usiku huu wa leo Baba, tunasogea mbele zako, tunaomba Baba uturehemu. Ninaiweka wakfu ibada ya leo mikononi mwako Mungu, ikawe takatifu kwa ajili ya wewe kuitumia vile upendavyo. Ni katika jina la Yesu ninawafunika wote wanaosikiliza, ambao tayari wanasikiliza na watakaosikiliza baadaye. Ninawafunika kwa damu ya Yesu. Damu yako ikanene mema juu yao, ili tuweze kuelewa neno lako na kulifanyia kazi na likalete badiliko na kutusaidia Bwana, ili tuweze kutawala kwenye maeneo mbalimbali ya maisha. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen. Basi mpendwa msikilizaji, nipende kukukaribisha sana kwenye ibada hii ya leo. Kama ambavyo tunajua huwa tuna ibada hii kila Ijumaa ya Dominion Hour, ni saa ya utawala. Ninajua unatamani kabisa Mungu atusaidie kutawala kwenye maeneo mbalimbali, na ndio maana Mungu ametupa fursa hii ili tuweze kujifunza maneno yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ambavyo tumesikia au tumeona kwenye posti ambazo tumetangaza kwamba leo tutaenda kujifunza namna ya kuendelea kuwa mshindi kwenye maisha baada ya kutoka kwenye vifungo vya giza. Namna ya kuendelea kuwa mshindi kwenye maisha baada ya kutoka kwenye vifungo vya giza. Bwana Yesu asifiwe. Najua Mungu anatuwazia mawazo yaliyo mema, na inawezekana kabisa umeshafanyiwa deliverance, umefanyiwa ukombozi kwenye maisha yako, umeombewa, lakini unashangaa baada ya muda, baada ya kufanyiwa ukombozi, yamkini lile jambo likaisha, au kama halijaisha katika kuisha likajirudia tena. Unashangaa, mbona nimeombewa, mbona nimefanyiwa ukombozi na nimekombolewa. Yamkini ulienda kwenye ibada fulani, kama sisi tulikuwa tuna kongamano kubwa la wanawake, ukakombolewa, ukafunguliwa, lakini baada ya muda pale pale yamkini ulipata ile instant miracle, ukaona muujiza kwenye maisha yako, lakini baada ya kurudi nyumbani au baada ya siku mbili tatu ama wiki, ukashangaa ile changamoto bado unaiona kwenye maisha yako. Ndio maana Mungu amekuja kutuelekeza, Roho Mtakatifu amekuja sasa kutuelekeza tuna namna ya kuendelea kuwa mshindi kwenye maisha baada ya kutoka kwenye vifungo vya giza. Twende na mimi, utaenda kuelewa unapotoka kwenye vifungo unatakiwa kuendelea kuwa mshindi, na unatakiwa aje kuendelea kuwa mshindi, ndipo tutaenda kuona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kwamba mshindi ni mtu yule ambaye ameweza kushinda jambo lolote dhidi ya wapinzani wake ambao walikuwa wanashindanishwa nao. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni maana ya kawaida kabisa kwamba mshindi ni mtu ambaye ameweza kushinda jambo lolote ambalo lilikuwa kwenye ushindani na yeye ama dhidi ya wapinzani wa kwake. Bwana Yesu asifiwe. Fungua na mimi Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 4. Neno la Mungu linasema hivi: kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Neno la Mungu linasema maana kila kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huko ndiko kuushinda kuushindako ulimwengu. Kwamba kila aliyezaliwa na Mungu ni mshindi. Anayo nafasi ya kuushinda ulimwengu. Kwa hiyo usijione mnyonge kwamba umefanyiwa ukombozi, umetoka, lakini baada ya hapo umeona kwamba kuna kifungo tena umerudi. Yamkini ulikuwa mlevi, ukaombewa, ukafanyiwa deliverance, baada ya kutoka hapo ukashangaa ile kiu imerudi tena. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini ulikuwa mwizi, umeombewa. Yamkini ulikuwa ni mtu mwenye tabia mbaya, tabia zote zile mbaya ambazo unazijua. Yamkini ulikuwa unapitia katika changamoto kama hiyo, lakini baada ya muda umefanyiwa ukombozi, ile hali unashangaa mbona imerudi. Yamkini ulikuwa unaumwa tumbo au mguu ama kichwa, umeombewa na umetoka pale, umekombolewa. Umefika nyumbani au baada ya siku mbili tatu unashangaa mbona bado ninapitia changamoto fulani. Neno la Mungu linakuambia hivi, kila kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Kwa hiyo sisi ushindi wetu upo katika kuzaliwa na Mungu. Sisi ni watoto wa Mungu, na kama ni watoto wa Mungu, haki ya kuushinda ulimwengu tunayo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa nini hatujaushinda huo ulimwengu? Na nataka nikuambie vitu ambavyo vitakusaidia wewe kama Mkristo ambaye tayari umekombolewa, umetoka kwenye vifungo mbalimbali na bado unashangaa baada ya kutoka kwenye hivyo vifungo, shetani amerudi tena, amekuingizia hizo hali za udhaifu ama vifungo, na unaendelea kuishi tena kwenye giza. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikupe njia ambazo zitakusaidia wewe kama Mkristo uendelee kuwa mshindi kwenye maisha yako baada ya kutoka kufanyiwa ukombozi au kutoka kwenye vifungo mbalimbali. Kama sisi tulikuwa na kongamano linaitwa Let the Woman Go. Katika hilo kongamano ni kweli tunamwamini Mungu ametuachia, tumetoka kwenye mikono ya adui, lakini unakuta bado shetani anaendelea kujaribu kukurudisha kwenye kifungo cha. Unaona hata kama wana wa Israeli walivyokuwa wametoka, walitoka, lakini yule Farao bado aliendelea kupambana kuwarudisha wale wana wa Israeli kwenye mikono yake ili aendelee kuwatumikisha. Lakini tunaona waliweza kushinda. Kwa sababu gani? Kila kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji, inawezekana sasa umeombewa, umekombolewa, umetoka kwenye vifungo, baada ya muda kuna kitu bado unakiona, mbona hichi kitu nilivyokuwa kwenye ibada fulani niliombewa na nikapona, mbona hii hali imejirudia baada tena ya kutoka kwenye ibada? Nataka nikwambie namna ya kuendelea kuwa mshindi kwenye maisha baada ya kutoka kwenye vifungo vya giza. Ni kitu gani iko sasa ufanye ili uendelee kuwa mshindi? Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima kuwa mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ya utakatifu ni kutengwa na dhambi, ni usafi wa roho, nafsi na mwili. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu, fungua na mimi katika Wakorinto wa pili sura ya 7 mstari wa 1. Neno la Mungu linasemaje? Linasema hivi: basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo, na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho, huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu. Kutimiza utakatifu katika kumcha Mungu ni kushika amri za Mungu na kuziishi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utakatifu ni ile hali ya kutengwa, kutengwa kwa ajili, kutengwa na dhambi. Yaani ili uendelee kuishi, kuendelea kuwa mshindi kwenye maisha yako, ni lazima utakatifu ukae kwenye nafasi ya maisha yako. Ni lazima utengwe na dhambi ili uweze kuishi maisha ya kuwa mshindi. Kitu kinachofungulia mlango kwenye maisha yako, mpendwa msikilizaji, ambacho kinafungulia, umeombewa, umekombolewa, baada ya muda unashangaa tena lile jambo ambalo ulikombolewa na umepona, baada ya muda limerudi kwenye maisha yako. Kitu kinachosababisha jambo hilo kurudi kwenye maisha yako ni dhambi, mpendwa msikilizaji. Dhambi ziko za aina mbalimbali. Mwingine anaweza akadhani dhambi ni uzinzi au dhambi ni kuiba au ni kuua.
Dhambi ni dhambi. Unaweza ukawa bado hujaacha tabia ya usengenyaji, bado hujaacha tabia ya uwizi, bado hujaacha tabia za husda, wivu, chuki, bado hujaziacha. Dhambi yoyote huwaga inafungulia mlango kwa shetani kurudi na kufanya uvamizi mwingine kwenye maisha yako. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji, inawezekana watumishi wa Mungu wamekuombea, inawezekana watumishi wa Mungu wamefanya ukombozi kwenye maisha yako kwa kutumia neno la Mungu, lakini bado unashangaa baada ya muda vile vifungo vinajirudia kwenye maisha yako. Vinajirudia ni kwa sababu uko mlango wa dhambi umeuachilia wazi na shetani ameutumia huo mlango kuendelea kukutesa kwenye maisha yako. Kwa hiyo kitu ambacho kitakufanya wewe uendelee kuwa mshindi kwenye maisha yako baada ya kutoka kwenye vifungo vya giza ni lazima uishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu, ambayo hayo maisha matakatifu yatakuwa ni funguo wa kuufunga mlango adui asipate nafasi ya kufanya nini? Kurudi kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuishi maisha matakatifu ni kuacha dhambi. Dhambi yoyote, sio tu uzinzi, sio utoaji mimba, sio wizi. Dhambi yoyote ambayo unajua kabisa hii dhambi ni chukizo mbele za Mungu, itafungua mlango wa adui kutaka kurudi. Na kama ambavyo tunajua kwamba adui anapotoka kwa mtu, akirudi harudi kama aliyekuwa kwanza. Kama alikuwa ni pepo mmoja, wakirudi wanarudi zaidi na wanafanya uharibifu zaidi. Kwa hiyo ili uendelee kukaa katika msaada wa Mungu, katika ushindi, kwa sababu neno la Mungu limetuambia kwamba sisi ni watoto wa Mungu, tuna uwezo wa kuushinda ulimwengu. Lakini kama mtoto wa Mungu unaweza kuushinda ulimwengu kwa kuwa mtakatifu. Ishi maisha ya utakatifu, ishi maisha ya kumpendeza Mungu, zishike amri zake, zitii na kuziishi na kuzifanya. Ndiyo itakuwa ni funguo yako ya kuweza kumshinda adui asiweze kukurudisha tena kwenye vifungo. Yamkini ulikuwa na vifungo vya majini mahaba, yamkini ulikuwa na vifungo vya mizimu ya familia, lakini unashangaa baada ya muda ya ukombozi unaanza kuona tena hizo shida kwenye maisha yako. Ni kwa sababu gani? Iko dhambi ambayo unaendelea kuifanya ambayo inampa uhalali shetani kuendelea kukufuatilia na kurudisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linatuambia hivi, Yesu akasema, Yohana 14 mstari wa 15 anasema, Yesu akasema, mkinipenda mtashika amri zangu. Kwa hiyo ili uishi maisha matakatifu kwanza ni lazima umpende Mungu. Mpendwa msikilizaji, mpende Mungu. Utakapompenda Mungu, ndani yako kutakuwa na ile hofu ya kuogopa kutenda dhambi na kumkosea yule mtu, utaogopa kumkosea yule mtu unayempenda. Naamini kwamba kama mke ama mme au mtu mpo kwenye mahusiano, kama mtu unampenda utahakikisha haufanyi kosa la kumkosea ili akakasirika. Kwa hiyo vivyo hivyo hata na sisi kwa Mungu wetu, neno la Mungu linatuambia ukimpenda Mungu utazishika amri zake. Sisi ni watoto wake, ndani yetu tunatakiwa kumpenda Mungu ili tuzishike amri zake, tuweze kuishi maisha matakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Namna ya kuendelea kuwa mshindi kwenye maisha yako baada ya kutoka kwenye vifungo vya giza, nimesema kwa kuwa mtakatifu, kujitenga na dhambi. Hiyo ndio itakuwa silaha kubwa, itakusaidia wewe kutoka na kufanikiwa. Shetani hataweza kurudi na tutaishi maisha ya ushindi sana tutakapozishinda hizi dhambi ambazo zinaturudisha kwenye nini? Kwenye vifungo. Namna nyingine ya kuendelea kuwa mshindi ni kwa kulishika neno la Mungu, kulisoma na kuliishi. Maana unaweza kweli kulishika neno la Mungu lakini usiliishi. Bwana Yesu asifiwe. Kulisoma neno la Mungu kutakusaidia wewe kama mtoto wa Mungu kuliishi na kulitendea kazi. Wakolosai 3:16 neno la Mungu linasema hivi, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Bwana Yesu asifiwe. Unapolishika na kuliishi neno la Mungu, neno kwanza tunaambiwa kwamba Neno la Kristo tumesisitizwa, neno la Kristo likae ndani yetu. Neno la Kristo linapokaa ndani yetu linatusaidia sisi kuendelea kuwa washindi. Bwana Yesu asifiwe. Umeombewa kweli kuhusiana labda na majini mahaba, umeombewa, umefunguliwa, umetoka. Ghafla umerudi nyumbani, unashangaa tena yamkini yalikuwa yanakutokea kwa njia ya ndoto. Ukaanza tena kuota majini mahaba, ukaanza tena kuota wanawake wanakutaka kwenye ndoto. Lakini unapokuwa na neno la Mungu, neno la Mungu linapokuwa ndani yako, una uwezo, kwa sababu neno la Mungu linasemaje? Kilichozaliwa na mwili ni mwili, na kilichozaliwa na roho ni roho. Kwa hiyo unapokuwa na neno la Mungu ndani yako, lina uwezo wa wewe kukusaidia ukawa mshindi. Kwa sababu gani? Unapotamka neno la Mungu, hata tunaona mfano wa Yesu Kristo alipofunga siku zile 40, shetani alikuja akamjaribu, lakini shetani alikuwa anatumia neno kumjaribu Yesu, lakini kwa sababu Yesu alikuwa analifahamu neno, alikuwa anamjibu kwa maandiko. Kwa hiyo inawezekana wewe umelala, umeota yamkini mizimu. Napenda kutumia mfano huu, labda yamkini mizimu ama majini mahaba ama chochote kile ambacho kinakutokea kwenye ndoto, kimekutokea kwenye ndoto. Unapoamka asubuhi au unapokuwa umo katikati ya ndoto, kama neno la Mungu limekujaa ndani yako, unao uwezo wa kutamka lile neno na kulikiri kwamba kilichozaliwa na roho ni roho, mimi nimezaliwa na roho, hakuna roho nyingine chafu inaweza kuingia ndani yangu. Unaanza kutamka, wewe jini mahaba, wewe sio sehemu ya maisha yangu, kwa sababu kilichozaliwa na roho ni roho, mimi ni mwana wa Mungu. Unakemea ile roho kwa maandiko. Kwa hiyo usipokuwa mtu ambaye unasoma neno la Mungu, usipokuwa mtu ambaye unaliishi na kutumia neno la Mungu kwenye maisha yako, shetani ataendelea kuingia na kukutesa. Yamkini kwa sababu matatizo yanapokuja yanaweza yakawa ni kivuli. Bwana Yesu asifiwe. Kile unachokiona ni kweli shetani amekuachilia kwenye mikono yake, lakini bado atajaribu kuja kukuletea picha, kukuletea kivuli cha yale matatizo. Kwa hiyo namna ambavyo una neno kwa wingi ndani yako, ndivyo ambavyo utaweza kumshinda yule shetani. Kwa sababu shetani yeye ni mjaribu, anakuja kukujaribu kama ambavyo alimjaribu Yesu. Lakini ashukuriwe Mungu, Yesu yeye alikuwa nalo neno ndani yake. Alipokuwa akimwambia, hebu jiulize kama Yesu asingekuwa na maandiko ya kumjibu huyu shetani, kwamba kweli angejirusha kwamba amwagizie malaika afanye nini, amuokote. Ama vile alivyomwambia kwamba ni sujudie. Yesu akasema imeandikwa usimsujudie, msujudie Bwana Mungu wako tu. Hebu fikiri kama Yesu asingekuwa na andiko, angeingia kwenye mkono ya shetani ya kumharibia kabisa kile ambacho alikusudiwa kukifanya hapa duniani. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji, ili uendelee kuishi maisha ya ushindi katika maisha yako baada ya kutoka kwenye vifungo vya giza, neno ni lazima uwe mtu wa kulisoma neno, kuliishi na kulitumia. Tumia sana neno la Mungu pale ambapo shetani anakuletea kivuli cha matatizo ambacho umeshavuka. Shetani anaweza akakuletea vivuli vya matatizo, akakuonyesha kwamba bado hujakombolewa, akakuletea magonjwa. Wewe unamwambia shetani, kwa kupigwa kwake Yesu mimi nimepona. Shetani anaweza akakuletea ile hali yamkini ndo umetoka kwenye umefunguliwa kutoka kwenye vifungo vya giza. Baada ya kufunguliwa unarudi nyumbani, unakuta hali ya uchumi ndo inazidi kuwa mbaya zaidi. Lakini neno la Mungu linasemaje? Kama tumeshaachiliwa, ushuhuda tunao kwa wana wa Israeli, waliachiliwa kutoka kwenye vifungo, kutoka kwenye mikono ya Farao, lakini Farao alitaka kuwafuatia. Nini kilitokea kwa Farao na jeshi lake? Maji yaliwameza. Kwamba yani uwe na uhakika kwamba hata shetani akijaribu kutaka kukufuatia, wewe ujue kabisa ndani yako hawezi. Kama aliweza kuwashinda wana wa Israeli na wakamezwa wao na maji ili jeshi la Farao, jua hata kwako hataweza. Kwa hiyo unapotoka kwenye kuombewa, umefunguliwa kutoka kwenye vifungo vya giza, bado yamkini umefunguliwa kutoka kwenye umasikini, roho za madeni, bado ukashangaa ile hali unaendelea kuikuta, yani unakuta uchumi ndo unazidi kuwa mgumu zaidi. Neno la Mungu litakusaidia kwamba Alifanywa kuwa maskini. Unamjibu shetani kwa maandiko kwamba neno la Mungu linasema alifanywa kuwa maskini ili sisi tuwe matajiri, na yeye Mungu ndiye atupae nguvu za kupata utajiri. Bwana Yesu asifiwe. Haya, unakuta labda una ugonjwa, lakini ukiwa na andiko ambalo linahusiana na magonjwa kwamba kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Bwana Yesu asifiwe. Unatamka neno linavyokuwa kwa wingi ndani yako kutokana na situation unayoipitia. Yamkini ni magonjwa, yako maandiko yanayohusiana na magonjwa, yako maandiko yanayohusiana na kibali, yamkini ulikuwa mtu wa kukosa kibali, yako maandiko ambayo unatafuta ukiwa msomaji wa neno, unatafuta kutokana na changamoto ambayo ulikuwa nayo. Yamkini ulikuwa ni mtu wa kukosa kibali, mtu wa kukataliwa. Yako maandiko yanayozungumza, yanayosema kuhusiana na kibali, unatamka. Hata shetani akikuletea picha za uongo, unalo neno la kumwambia shetani, hapana, hiki kitu sio kweli, kwa sababu kwa kupigwa kwake mimi nimepona. Huu ugonjwa sio sehemu yangu, mimi nimeshakombolewa, mimi nimeshaponywa. Kwa hiyo kitu sisi fimbo yetu sio fimbo, hatuna fimbo nyingine zaidi ya neno la Mungu. Musa aliambiwa una nini mkononi? Musa akasema ninayo fimbo, akaambiwa piga yale maji. Sisi fimbo yetu ni neno la Mungu. Shetani anapokuja, umeshatoka kukombolewa, anapokuja akaanza kukuletea uongo wake, wewe tumia neno la Mungu, mjibu kwa maandiko. Kwa hiyo ili uendelee kuishi maisha ya ushindi, lazima uwe ni mtu ambaye msomaji wa neno na unalifanyia kazi neno. Huwezi kumjibu shetani kwa brabra, lazima umjibu kwa neno la Mungu. Ndipo hapo shetani ataogopa na atashindwa kwenye maisha yako, na wewe utabaki kuwa mshindi. Bwana Yesu asifiwe. Na ukisoma Zaburi 119 mstari wa 105, neno la Mungu linasema hivi, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Zaburi 119 mstari wa 105, kwamba kumbe neno la Mungu ni taa ya miguu yetu na mwanga wa njia zetu. Mahali ambapo tunaona tunakwama, mahali ambapo tunaona kuna giza, neno la Mungu ni taa yetu na mwanga wa njia zetu. Inatumulikia mahali ambapo kuna giza, inatumulikia mahali ambapo hatuoni. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo hiyo Zaburi 119 mstari wa 11 anasema hivi, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Neno la Mungu linapokuwa ndani yako, linapokuwa kwa wingi ndani yako, litakufundisha namna, nimesema katika ile pointi ya kwanza, litakufundisha namna ya kuendelea kuishi maisha ya utakatifu, litakufundisha namna ya kuishi njia za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kingine cha tatu ni kwa njia ya imani. Ili uweze kuendelea kuwa mshindi kwenye maisha baada ya kutoka kwenye vifungo vya giza ni kwa njia ya imani. Ebrania 11 mstari wa kwanza anasemaje? Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndicho hicho ninachokwambia kwamba ni lazima ndani yako uamini kwamba nimekombolewa. Kilichowafanya wana wa Israeli wavuke ile bahari ya Shamu, ndani yao Mungu aliachilia imani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo inawezekana umepita kwenye changamoto fulani na umeombewa. Yamkini ulikuwa mgonjwa, umeombewa na umepona na ukaona kabisa umepona. Bado shetani atajaribu kutaka kurudisha ile picha ya ule ugonjwa ulionao. Kitakacho kufanya wewe uwe mshindi ni kuwa na imani kwamba hapana, watumishi wa Mungu, Mungu aliwatumia watumishi wake, nimeombewa, nimepona. Hiki kitu sio sehemu yangu, huu ugonjwa sio sehemu yangu, huu masikini sio sehemu yangu, haya madeni sio sehemu yangu. Kwa hiyo unaendelea kukiri kwa imani, kukiri kwa imani, unaendelea kuamini kwamba kile ambacho kimefanyika kwenye maisha yangu tayari kimekuwa halisi, hata kama bado hujakiona. Ndio maana neno la Mungu linatuambia katika Waebrania 11 mstari wa kwanza, imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, kitu kinachotarajiwa, sio kama umeshakiona, unakitarajia bado hujakiona. Ni bayana ya mambo yasiyoonekana, ni kitu kinachotarajiwa, ni kitu ambacho hakijaonekana bado, ila unaamini kwamba kitakuwepo na kitafanyika. Hiyo ndiyo imani. Kwa hiyo ili uendelee kuishi maisha ya ushindi baada ya kutoka kwenye Vifungo vya giza, ni lazima uwe mtu wa imani, uamini kwamba kile ambacho Mungu amekifanya ndicho hicho unatakiwa ukisimamie na ukiishi. Hata shetani akirudi akakutisha, wewe imani yako lazima uiweke kwa Mungu kwamba hapana, hiki nilishavuka. Shetani huu ni uongo, kwa sababu shetani ni baba wa uongo. Unatamka, unasema huu ni uongo wa shetani, biashara yangu itafanikiwa, ni kitu ambacho nimevuka hapo. Kama ulikuwa ni mtu wa kukosa wateja, kama ulikuwa ni mtu wa kukataliwa, kama ulikuwa ni mtu wa madeni, unamwambia shetani kwa imani. Na ukisoma Waebrania 11 mstari wa 6 anasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Kwa hiyo neno la Mungu linasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Tunatakiwa tuamini. Yaani imani ndiyo itakuwa ufunguo wako wa kukufanya uishi maisha ya ushindi baada ya kutoka kwenye vifungo vya giza. Shetani uwe na uhakika ataendelea kukujaribu, ataendelea, sio kwamba ndo umeombewa umetoka kwenye vifungo kwamba ndo shetani hataacha kukujaribu. Ama Yesu alifunga siku 40 bila kula bila kunywa, na bado shetani alinyanyuka kwenda kumjaribu, lakini Yesu alimshinda. Kwa nini? Imani ya kumwamini Mungu kwamba hiki kilichofanyika hata kama bado sijakiona, ninaamini Mungu utakifanya. Na kuamini sio kuamini kwa kubabaisha kwamba leo naamini, kesho ukiona hilo tatizo linazidi unarudi unanyong'onyea. No, imani ni kuamini mfululizo, hata kitu kionekane ni kigumu kiasi gani, endelea kumwamini Mungu kwamba Mungu, wewe uliandaa watumishi wako, ulileta makongamano la kutoka kwenye mikono ya shetani, uliwatumia watumishi wako tukafunguliwa, tukawekwa huru. Ninaamini kabisa kupitia hiki mimi nimekombolewa. Hizi ni picha za uongo wa shetani na ninaendelea kuvuka. Kwa hiyo unaendelea kukiri imani ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu kingine cha nne ni kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema katika Warumi 8:14, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Aha, kwamba mtu ambaye haongozwi na Mungu kumbe sio yeye, anakuwa sio mwana wa Mungu. Kwa hiyo sisi tunaokubali kuongozwa na Roho Mtakatifu, sisi ndio wana wa Mungu. Kwa hiyo ili uendelee kuishi maisha ya ushindi baada ya kutoka kwenye vifungo, ni lazima sasa ukubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Mwanzoni ulikuwa unatumia akili zako mwenyewe, ulikuwa unatumia ushauri wa marafiki, ndugu, jamaa, baada na yamkini hizo shauri zao au akili zako mwenyewe zikakusababisha uingie kwenye vifungo mbalimbali. Lakini sasa Mungu amekusaidia, umetoka. Nini unachotakiwa kukifanya? Unatakiwa uishi maisha sasa, ubadilishe mfumo wako wa maisha, uanze kuamini, uanze kumtumia Roho Mtakatifu kukusaidia kwenye mambo mbalimbali. Unajua watu wengi wanampimia Roho Mtakatifu kwenye mambo mbalimbali. Yamkini mtu anaweza akapata ugonjwa fulani, haamini kurudi kwa Roho Mtakatifu kumuuliza Roho Mtakatifu, nimepata labda kansa yamkini ama fibroids. Ni kweli ni magonjwa yako duniani na yanatibika kabisa hospitali, ni vizuri kwenda hospitali. Lakini kabla hujaenda kwenye Google, kugugo na kutaka kupata jibu la huu ugonjwa, kwa nini usirudi kwa Roho Mtakatifu ambaye Mungu ndio anakujua alipo tangu ulipokuwa tumboni mwa mama yako? Hata huo ugonjwa umeingia, huyo Roho Mtakatifu ambaye tumepewa ni msaidizi wetu. Tatizo tumemwekea limit, yani tumemlimit Roho Mtakatifu kwenye baadhi ya mambo kwamba hiki Roho Mtakatifu anakiweza, hiki hakiwezi. Lakini nikuhakikishie mpendwa msikilizaji, Roho Mtakatifu anaweza yote, anayo majibu yetu yote, hata yale ambayo dunia imeshindwa, viongozi wameshindwa kupata majibu. Ukirudi kwa unyenyekevu kwa Roho Mtakatifu, anayo majibu. Ni nini kinakusumbua? Je, ni ndoa?
Ni ndoa ama ni changamoto ya uchumi ama ni nini, na umeombewa na umetoka. Kwa hiyo unaporudi sasa ili uendelee kuishi hayo maisha ushindi, yamkini ukatoka kuombewa ndo unakuta ndoa yako inazidi kuwa ngumu. Kwa nini usimuulize Roho Mtakatifu? Roho Mtakatifu, kweli nimeombewa. Mtumie Roho Mtakatifu. Nini inasababisha ndoa yangu iwe hivi? Nini kinasababisha mwanangu awe hivi? Nini inasababisha maisha yangu ya uchumi yawe hivi? Nini inasababisha huduma yangu iwe hivi? Roho Mtakatifu anayo majibu yote. Tusimpimie Roho Mtakatifu kwamba ana vitu vya kuweza kuvifanya na vingine hawezi. Kuta mtu anaumwa tatizo fulani au harudi kwa Roho Mtakatifu, anakimbilia kuuliza kwenye mitandao ya kijamii au kuona experience za wengine kwamba huyu aliumwa kansa, alivyofika stage 4 alifanyaje, alivyofika stage hii alifanyaje. Kwa hiyo anapata majibu, anaenda na majibu ya kwenye mtandao, lakini Roho Mtakatifu anayo majibu yako na solution yako ya wewe unawezaje kutoka. Roho Mtakatifu ni mwaminifu, anasubiri sisi tumtumie ili tuvuke kwenye changamoto mbalimbali ambazo tunapita. Kwa hiyo ili usiweze kurudi tena, uishi maisha ya ushindi hapa kuanzia sasa, baada ya kutoka kuombewa, kufunguliwa, kufanyiwa ukombozi, lazima sasa uanze kumtumia Roho Mtakatifu. Hebu muamini tu, mimi nakuhakikishia, hebu anza kumwamini Roho Mtakatifu kwenye hicho hicho ambacho unakiona hakiwezi, kimtumie Roho Mtakatifu. Msi Roho Mtakatifu. Ndio maana Daudi, napenda kutumia mfano wa Daudi. Daudi alikuwa na nguvu sana, ni mtu ambaye hakuwahi kushindwa vita. Lakini Daudi alikuwa anaweza kwenda sehemu yoyote na akashinda vita. Ila Daudi nilichokuwa nampenda, alikuwa hawezi kwenda kwenye vita yoyote kama hata hajamuuliza Mungu. Alikuwa hata kipindi kile wake zake wamechukuliwa, watu wametekwa pamoja na watoto wake, yeye alirudi kumuuliza Roho Mtakatifu, alirudi kumuuliza Mungu, je, ni upandie huu mji? Pamoja hakuwahi kushindwa vita, angeweza kutoka akaamua kwenda kufanya chochote, lakini alikuwa na ile nidhamu ya kurudi kwa Mungu kumuuliza, na Mungu akawa anamuelekeza, anamwambia nenda utaupata huu mji, nenda kuna mtu huyu atakusaidia, nenda utafanya hivi. Kwa hiyo kwa nini sisi tunakwama? Kwa sababu hatutaki kumtumia Roho Mtakatifu. Yaani kuna vitu tunavipima, tunasema hapa Roho Mtakatifu hawezi, hapa nitamuuliza rafiki yangu, hapa nitamuuliza. Sio vibaya kuwauliza binadamu, lakini kabla ya yote unapita kwenye changamoto yoyote na hautaki kurudi tena kwenye yale maisha. Unajua kitu ambacho kinasababisha sisi Wakristo wengi tuendelee kushikiliwa na vifungo au vifungo viendelee kupata nafasi na nguvu kwenye maisha yetu ni kwa sababu tumeamini sana watu kuliko kumwamini Mungu. Tumeamini sana vitu kuliko kumwamini Mungu. Hao hao watu ndio wanakuletea sasa shida. Hao hao marafiki unaoamini ndio wanakuletea vifungo. Kwa nini usirudi kwa Roho wa Mungu kumuuliza? Ili uendelee kuishi maisha ya ushindi, mpendwa msikilizaji, kuanzia sasa unapotoka, umeshatoka, umefunguliwa, umeombewa, ili vifungo visiendelee kwenye maisha yako tena, visipate tena nafasi, ni lazima uanze kumuuliza Roho Mtakatifu chochote unachotaka kufanya, iwe ni biashara, iwe ni watoto wako, chochote kile unachotaka kufanya, muamini. Tumepewa msaidizi. Ndio maana neno la Mungu linasema katika Warumi 8:26, kadhalika Roho naye hutusaidia na udhaifu wetu. Neno la Mungu linasema Roho Mtakatifu hutusaidia na udhaifu wetu. Sisi kama binadamu tunao udhaifu mwingi ambao kikweli kama sisi hatuwezi, lakini kwa msaada wa Roho Mtakatifu anasema kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini yeye hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Mpendwa msikilizaji, hakikisha unataka kuendelea kuishi maisha ya ushindi baada ya kutoka kwenye vifungo mbalimbali ambavyo adui alikufunga navyo, ili visirudi, uendelee kuwa mshindi siku zote za maisha yako. Hakikisha Roho Mtakatifu una Ongozwa na Roho Mtakatifu kwenye kila kitu. Usichoke, usione ni process kukaa kuanza kumuuliza Roho Mtakatifu akuruhusu akufanye nini. Ni salama sana kupita kwenye process hizo za Roho Mtakatifu, lakini unakuwa salama kuliko kujiingiza kwenye vitu ambavyo haujapata msaada wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Pointi ya tano ni kwa kufunga na kuomba. Ili uendelee kuwa mshindi kwenye maisha yako baada ya kutoka kwenye vifungo, ni lazima uwe mtu wa kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa mtu wa kufunga na kuomba, itaibusti ile, yani itaongeza nguvu kwenye maisha yako. Kwamba mfano mmoja ambao naweza kukupa, una kuni, una jiko la kuni. Zile kuni ambavyo unaweka kwenye moto, ukiziweka kwenye moto kuni zote zinawaka. Lakini ukichomoa kuni mbili ukaziweka pembeni tofauti tofauti, ukienda ukirudi baada ya muda utakuta ile kuni imefanya nini? Imeanza, ule moto umeanza kuzima. Lakini ukiuweka kwenye moto ile kuni inaendelea kuwaka. Kwa sababu gani? Kwa sababu inachochewa na ule moto mwingine. Kwa hiyo ili uendelee kuwa wa moto zaidi, shetani asipate nafasi ya kuendelea kukusumbua kwenye maisha yako. Hata akijaribu kutaka kurudi anakukuta bado ni wa moto. Ndio maana tunaona kwamba nzi hawezi kutua kwenye chungu chenye moto, bali nzi anatuaga kwenye chungu ambacho ni cha baridi. Bwana Yesu asifiwe. Hata nzi hawezi kutua kwenye sehemu ambayo hakina kidonda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kufunga na kuomba kutakuchochea wewe uweze kuendelea kuwa wa moto, uweze kuendelea kuwa wa kiroho zaidi, kwamba hata shetani akitaka kujaribu kutaka kurudi kwenye maisha yako, anakuta bado wewe ni wa moto, kwa namna ambavyo unaomba, kwa namna ambavyo unafunga. Ukisoma katika ile Mathayo, ile habari ya Mathayo sura ya 4, Yesu alipofunga siku 40, shetani alimjaribu, lakini baada ya Yesu kumaliza zile siku 40, tunaona kabisa ukisoma ile habari, Yesu aliponya wagonjwa, alifanya kazi ya Mungu kwa nguvu. Ni kwa sababu gani? Aliweza kutiisha mwili wake, na mwili wake aliweza kutiisha, na yeye akawa na nguvu za Mungu za kuweza kupambana na vile vitu. Kwa hiyo unapofunga na kuomba inasababisha wewe uendelee kuwa imara kiroho, wewe uendelee kupigana vita zozote zinazonyanyuka kwenye maisha yako. Hata shetani akija anakuta bado moto wako haujazima. Kwa hiyo unapofunga na kuomba inakusaidia sana wewe uendelee kuwa na nguvu za Mungu ndani yako na kuendelea kushinda vitu ambavyo vinajaribu kujirudia na kutaka kuja kukutisha. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hata Esther, ukisoma ile sura ya 4 mstari wa 16, Esther alifunga siku 3 kavu. Alifunga siku 3 kavu kwa nini? Kwa sababu alikuwa anatamani kupata kibali kwa mfalme, kwa sababu tayari kulikuwa kuna shughuli imepangwa ya kuwaua Wayahudi ambao ni ndugu zake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Esther alipofunga, hata ile nguvu ya Hamani ambaye alikuwa anataka kuwafanyia uharibifu haikuweza kufanikiwa, kwa sababu Mungu alimpatia Esther kibali. Alipofunga alichochea kibali, alikuwa na kibali, lakini kibali chake kiliongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Esther 5:3 tunaona kabisa pale mfalme alianza kumwambia Esther, nini unataka? Hata nusu ya ufalme nitakupa. Kwa sababu gani? Mungu aliachilia neema na kibali kwa Esther kwa sababu ya kufunga na kuomba. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji, ili uendelee kuishi maisha ya ushindi ni lazima uwe mtu wa kufunga na kuomba. Kufunga na kuomba kutakusaidia sana wewe uendelee kuwa mshindi kwenye maisha yako. Yamkini Esther asingefunga, wasingeweza kushinda. Hamani angeweza kuwatawala na wakauliwa Wayahudi wote.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa nini hata Yesu aliweza kumshinda shetani? Kwa nini? Kwa sababu Yesu alikuwa amefunga siku 40. Kwa hiyo unapofunga inakusaidia kuiboost nguvu zako za rohoni. Unaweza kuwa mshindi zaidi, hata shetani akija unayo ile nguvu ya rohoni ya kuweza kushinda yale majaribu ya shetani. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji, unataka kuendelea kuwa mshindi kwenye maeneo mbalimbali ya maisha yako baada ya kufunguliwa kutoka kwenye vifungo vya giza, kuwa mtu wa kuomba na kufunga. Pointi ya mwisho ni kwa kuulinda moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Unaulindaje moyo wako? Mithali 4:23 inasemaje? Inasema, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokazo chemchemi za uzima. Kwamba moyo wako ndio unatapaswa kuulinda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ulinde moyo wako, usikubali watu, usikubali shetani akaleta vitu ambavyo vitauingizia moyo wako shida. Usibebe watu, usishikilie watu kwenye moyo wako ambao, samehe, waache watu waendelee na maisha yao, iwe walikukosea, iwe walikusema vibaya, iwe walikunenea mabaya, waachilie. Maana neno la Mungu linasema unapoulinda moyo wako, huko ndiko zinakotoka chemchem za uzima. Wako watu walikuudhi, wako watu walikunenea mabaya. Neno la Mungu linasema waachilie. Samehe, waachilie, kwa sababu tunachokichunga sana hapo ni tunataka tuulinde huo moyo ambao zinatoka chemchem za uzima. Uzima wetu upo kwenye moyo. Moyo tunapouchanganya na vitu unasababisha shetani kurudi, kwa sababu ili shetani aweze kukuwini akurudishe kwenye vifungo vya giza, atahakikisha anataka kuukamata moyo wako, kukuingizia sumu kwenye moyo wako, kukuumiza moyo wako. Ndio maana neno la Mungu linatusisitiza kwamba mlinda sana moyo wako. Tunapolinda tunachokilinda hapa ni moyo. Moyo unapotunzwa na kulindwa, shetani mara nyingi huwaga ana mlango anaoutumia ni kwa kuingiza sumu, maneno mabaya yanapita kwenye moyo, na moyo ukiumizwa unaua uzima ndani yako, unaua uzima ndani yako. Kwa hiyo hakikisha kabisa unataka kuishi maisha ya ushindi, hakikisha moyo wako unautunza, hakikisha moyo wako unaulinda, hakikisha moyo wako haupokei maneno mabaya, moyo wako hausikii maneno mabaya, moyo wako hauchukui, haubebi watu. Ni kweli watu wamekuumiza, ni kweli watu wanakutendea mabaya, hakikisha Mungu anakusaidia, unawaachilia watu. Hakikisha Mungu anakusaidia katika vitu vyote. Hakikisha hata kama watu wamekuumiza, watu wamekufanyia mabaya, hawajakutendea vile ambavyo uliwahi kuwatendea wewe, hakikisha Mungu unamuomba akusaidie autunze moyo wako. Moyo wako ulindwe, uzingirwe kwa damu ya Yesu ili uweze kuwa mzima. Huko ndiko zinazotoka chemchem za uzima. Na shetani mara nyingi anahakikisha sana anaumiza mioyo yetu, anaumiza mioyo ya wanawake, anaumiza mioyo ya mabinti, ili tu apate nafasi ya kukurudisha kwenye vifungo. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji unayenisikiliza, neno la Mungu linasema katika Mathayo 12:34, maana kinywa cha mtu yanena ya ujazayo moyo wake. Hakikisha kinywa chako kinanena maneno ya Mungu, maneno matakatifu. Unasikia mtu amekukwaza, rudi kwa Mungu, muombe Mungu akusaidie kumsamehe, kumwachilia. Omba Mungu, nena kwa lugha, imba nyimbo za kumsifu Mungu ili moyo wako uendelee kuachilia kile ambacho shetani anataka kukipanda. Kwa hiyo unapoutunza moyo, chemchemi za uzima zitatoka. Chemchemi za uzima zinatoka kwenye moyo wako. Kwa hiyo hakikisha moyo wako unautunza kiasi kwamba adui hapati nafasi ya kuleta tena magonjwa ya presha, magonjwa ya ambayo yanasababishwa na moyo. Hakikisha unayashinda maneno. Maneno yanapokuja, hakikisha unayashinda kwa damu ya Yesu, hakikisha unayashinda kwa damu ya mwana kondoo. Iwe ni magonjwa, iwe ni maneno, chochote kile ambacho shetani anakitumia ili kuvuruga moyo wako usipate uzima, hakikisha unasimama.
Kwa neno la Mungu, kwa kusifu, kwa kunena kwa lugha. Mtu akikugafirisha, hakikisha unarudi kwa Mungu akusaidie uweze kuutunza huo moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Tupo katika dunia ambayo ina makwazo mengi, lakini neno limetuasa tuutunze, tuulinde moyo wetu kuliko vyote tunavyovilinda. Bwana Yesu asifiwe. Unapoulinda huo moyo, Mungu anakusaidia, Mungu anakutetea, Mungu anakupa neema ya kuendelea kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninachotaka sasa twende tukaombe. Ninachotaka nikakuombee kwa Mungu sasa usiku wa leo. Ninajua unatamani kuishi maisha matakatifu lakini unashindwa. Kuna mtu anasema mimi natamani, watu wanawezaje kuishi maisha matakatifu? Mbona mimi najaribu lakini ninashangaa nimeshaanguka kwenye ulevi. Leo naweza nikafanya hivi, kesho nikadondoka kwenye uzinzi. Watu wanawezaje kuishi maisha matakatifu? Mpendwa msikilizaji unayenisikiliza, neema ya Mungu ipo, nitakuombea usiku wa leo na wewe utaishi hayo maisha matakatifu kama wengine ambavyo wanaweza kuishi, kwa sababu neema ya Mungu ipo na itatusaidia. Hebu funga macho yako uombe na mimi saa hii. Hata tukimaliza hapa, na kama uliandika, sikiliza tena, andika. Unaweza ukarudi wewe mwenyewe sasa ukaomba hivi vipengele hivi vyote, maana unatakiwa uishi, uendelee kuishi, uendelee kuwa mshindi kwenye maisha yako baada ya kutoka kwenye hiki kifungo, vifungo vyote vya giza. Lazima tuendelee kuwa washindi. Kwa hiyo utaendelea kuomba, neema ya Mungu ikusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Basi tuende mbele za Mungu tuombe. Ingia na wewe omba, napokuombea na wewe endelea kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Baba, katika jina la Yesu, asante Mungu uliye mwaminifu. Yekorana mashaya rana masika. Asante Bwana, wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu unayetupenda na kutusaidia. Pokea sifa Baba na utukufu. Asante umetufundisha. Asante Roho Mtakatifu amesema na sisi kwenye neno hili Bwana. Pokea sifa, utukufu, heshima Bwana. Ninalibariki na kulitukuza jina lako Mfalme. Saa hii ya usiku huu wa leo, ninawasogeza watoto wako Bwana. Wamelisikia neno lako na wanatamani kuendelea kuwa washindi kwenye maisha yao baada ya kutoka kwenye vifungo vya giza. Asante Roho Mtakatifu unayetupenda na kutuwazia mema. Umetuletea tena maneno yako ya uzima, tuweze kujua vitu gani tunatakiwa kuvifanya ili tuendelee kuwa washindi. We Mungu umesema tuwe watakatifu, na mimi Bwana ninaenda kuomba kila roho yoyote ya giza inayoshikilia watoto wako ili wasiwe watakatifu, ili wasiache dhambi. Bwana, nina kwa mamlaka ya jina la Yesu ninang'oa kila aina ya uovu ndani yao, kila chembe chembe ya dhambi ndani yao. Ninaing'oa kiu na shauku ya kutenda dhambi. Nang'oa, maana wewe umesema kila pando reka sayana na mashaya yekosia breda bashaka rada masaya yekoria na mashia breda masaya, kila pando asilolipanda Baba wa mbinguni linang'olewa. Na mimi usiku huu wa leo ninang'oa kila mapando ya kishetani, mapando ya dhambi, ya uasi ambayo yamepandwa ndani ya watoto wako, ninayang'oa katika jina la Yesu, ninayang'oa kwa damu ya Yesu. Maana wewe umesema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wa kupenda maisha yao watakufa. Ninajua yamkini shetani amepanda mbegu ya uovu ndani ya watoto wako, hata wakijaribu rika saya masoko brana mahaya, hata wakijaribu kutaka kuishi maisha matakatifu, iko dhambi inawaotea na kuwarudisha nyuma. Nami Bwana inawazuia wasiishi maisha ya ushindi. Riko saya kora na mashika ye koria na masaya mandoro doboshia karada masaya ye koria na mashika yaradabasiki yaradabaya ye koriana masaya ye koriana mashekete zodobohaya radabashika. Ninang'oa ilo pando sahi la dhambi, ninang'oa Ng'oa hilo pando na mbegu ya uovu ndani ya watoto wako. Yoyote ambaye anatamani kuishi maisha matakatifu na anashindwa, anatamani kutembea katika utakatifu anashindwa kwa sababu shetani ameachilia uovu ndani yao. Ninang'oa hiyo dhambi kwa damu ya Yesu. Nami Bwana napanda neema ya kutembea kwenye utakatifu. E Bwana, achilia hiyo neema ndani ya watoto wako. Achilia neema ya kutembea kwenye utakatifu. Oh, neema ndio inatusaidia kutembea katika kweli. Neema ndio inatusaidia tushinde dhambi. Riko saya brana mashika. Baba, ninaachilia hiyo neema ndani yao. Ninaachilia hiyo neema ndani yao. Riana masaya yeko riana mashekete ria mashaya. Oh, wako watu Bwana wanatamani Baba kusoma neno lako, lakini ile nguvu, ile kiu haiko ndani yao. Oh, riana masekete riana mashaya. Shetani ameachilia nguvu ya kuweza kukaa kwenye mitandao kwa muda mrefu bila kusoma neno. Oh, riakashede brede bosi yarana masaya. Mungu, ninawaleta watoto wako, ile roho iliyopandikizwa ndani yao ya uzito wa kusoma neno na kulielewa. Yamkini wengine wanasoma neno lakini hawapati ufunuo wa kulielewa hayo, kuelewa hayo maandiko. E Bwana, ninasimama kwa mamlaka ya jina la Yesu. Orika santo, maana wewe umesema kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza hili na majeshi ya pepo wabaya. Ninajua hizo ndizo roho zinapambana na watoto wako, hizo ndizo roho zinapambana na maisha yetu, kwamba tusilijue neno, kwamba tusilielewe neno, kwamba neno lisilete mabadiliko ndani yetu. Riko saya mandorodoboshika, ninazishinda hizo roho, maana wewe umesema washindanao na Bwana wanapondwa kabisa. Kila mapepo yanayopambana, tulisilisikie neno, tusilielewe, tusisome neno likatusaidia kuwa washindi. Hilo pepo kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaliteketeza kwa moto, maana wewe ni moto ulao. Ninaangamiza kabisa kila mapepo, kila majini, kila uchawi, kila uganga. Tazama hata yule Elima mchawi alipotazama hata yule Ba Yesu alipokuwa anataka kumzuia mtumishi wako asilisikie neno, akawa anamloga. Najua huko uchawi, huko uganga unaozuia watu wasilisikie neno na kulielewa na kuliishi, wasisome neno. Orakasaya mandora dabashaya, ninapiga hizo roho za kichawi ndani yetu, ndani yetu, ninaziangamiza na kuzisambaratisha. Nami Bwana ninazing'oa ndani ya watoto wako, ninamimina neema ya kusoma neno. Wale ambao walikuwa wana shauku ya kusoma neno, kuanzia sasa ninamimina Roho wako Mtakatifu akawavuvie, akawajae, watu wasikie kiu ya kusoma neno, maana kwenye neno ndipo kuna ukombozi wetu, maana kwenye neno ndiyo taa ya miguu yetu na mwanga wa njia zetu. Inawezekana njia zetu zinagiza, tunaposoma neno tunaona mwanga. Oh, inawezekana kwenye njia zetu kuna giza. Oh, neno la Mungu linatumulikia, tunaweza kuona. Tusiposoma neno lako tutawezaje kuona? Tusiposoma neno lako tutawezaje kusogea? Makoria na mashaya brede boshika yala na masika. Neno ndio linatusaidia Bwana, tusije tukakutenda dhambi. Tutawezaje kuishi maisha matakatifu kama ndani yetu hatuna neno? Rana masoko brada bahaya yekoriana mashika ya radabasaya. E Bwana, ninamimina neema ya kusoma neno, neema ya kusoma neno. Huyu mtu anayenisikiliza saa hii, huyu mtu anayenisikiliza saa hii, neema hiyo ikamuingie, neema hiyo ikamiminike ndani yake. Oh, watoto wako akasikie shauku ya kusoma neno, asiye na Biblia akapate neema ya kupata Biblia yake, na kuanza kujifunza neno na kuanza Kujifunza neno, na watakapolisoma neno wakasome kwa ufunuo wa Roho Mtakatifu, wakalielewe, wakaliishi. Mrada mayeke yekosaya branamaye jedabahaya radabasaya yekoriana masheke rodobosika ya radabashika. Wako watu ambao Bwana hawana imani ndani yao, wanatamani kuishi katika imani, wanatamani kukuamini Bwana, lakini misukosuko inapokuja rika saya, mioyo yao inarudi nyuma, mioyo yao inarudi nyuma. Makoriana masaya yekoriana masheketeriadabasika. Wapatie watoto wako neema ya kukuamini, kukuamini kwenye maeneo mbalimbali ya maisha yao, kukuamini kwenye kupata wenzi wao, kukuamini kwenye changamoto zozote, kwamba wewe uko Mungu uliyewasaidia, uliyewatoa wana wa Israeli, ndiye Mungu unayeweza kusaidia watoto wako. Rika saya yekoriana masheke. Yuko ambaye anahangaika, yuko ambaye ana uchungu kwenye ndoa yake, lakini Bwana neno lako linasemaje? Linasema kwamba lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Riko saya radabashika. Yuko mtu ambaye anahangaika na madeni, yekoriana mashaya. Yuko mtu ambaye anahangaika na umasikini, yuko mtu ambaye anahangaika kwenye maeneo ya afya Bwana. Oh, lakini Bwana sisi tunataka kukuamini wewe, maana imani yetu inapokuamini wewe kila kitu kinafunguka Bwana. Tusaidie riko saya, tusaidie Bwana, tusaidie tukuamini, tusaidie tukuamini, tuondolee hofu, tuondolee wasiwasi, ondoa wasiwasi wa maisha, ondoa mashaka ya vile vitu ambavyo tunaviona kabisa ni kweli vinaonekana, lakini kwake yeye aaminie hivyo ni vitu vidogo sana. Brede boshika ya radabasika. Baba tusaidie tukuamini, Baba tusaidie tukuamini. Riboboboboshaka. Petro alipokuwa anatembea kwenye maji, oh, alikuiliza nawe Bwana ukamwambia njoo, lakini baada ya mawimbi kuanza kupiga akapata mashaka. Robo saka robo shaka rina masede haya yekoriana mashika. Baba tusaidie imani zetu zikue, zikue hata kama kwa chembe ya haradali, zikue imani zetu Bwana, kutoka katika viwiko ziende katika magoti, zitoke kwenye magoti ziende kwenye kiuno, zitoke kwenye kiuno ziende, imani yetu iende iwe hata ile ya kuzama kwenye maji kabisa. E Bwana tusaidie imani zetu zikue, imani zetu zikue, imani zetu zikue, ili tuendelee kuishi maisha ya ushindi, maana pasipo imani haiwezi kupendeza Mungu. Ria masaya makoriana masiara dabashaya. Tusaidie Bwana imani zetu zikue. Yekoriana mashaya. E Bwana ninakusihi na kukuomba robo shataradabasika, achilia ile neema ya watu kukubali kuongozwa na wewe. Watoto wako hawa Bwana wasaidie Baba, wasaidie Baba wakuamini wewe, wamwamini Roho Mtakatifu uliyetupa ambaye ndiye msaidizi, maana hatuna msaidizi mwingine, sio baba zetu, si mama zetu, si marafiki zetu, si majirani zetu, sio mabosi zetu, bali Roho Mtakatifu ndiye msaidizi wa kweli ambaye anajua kutusaidia kuomba udhaifu wetu kwa namna, kwa maana hatujui jinsi kuomba jinsi tupasavyo. E Roho wa Bwana, jaa ndani yetu, jaa ndani yetu tukuamini. Mahali ambapo tulikuwa tunaona tumekupimia, Roho Mtakatifu tusaidie kwenye kile kigumu, kwenye kile ambacho tunaamini binadamu wanaweza kuliko wewe. Tusaidie Roho Mtakatifu, saidia watoto wako kuanzia sasa, waanze kukutumia wewe, waanze kukuamini kwamba unaweza kuwasaidia, unaweza kuwaongoza wale watu ambao walikata tamaa wakaacha kupata msaada wa Roho Mtakatifu. Leo na achilia hiyo neema ndani yao, na achilia hiyo nguvu ndani yao, nguvu ya kuongozwa na Roho Mtakatifu. Watoto wako wasianze kufanya kitu chochote, Tende jambo lolote kama wewe haujasema nao, kama wewe haujawaongoza, ili Bwana, ili tusiweze kurudi tena kwenye vifungo vya giza, tusiweze kurudi tena kwenye vifungo vya giza. Iwe ni mtu anataka kuanza kazi, iwe ni mtu anataka msaidizi wa kazi, iwe ni mtu anataka mume, anataka mke. E Bwana, tusaidie tutembee katika msaada wa Roho Mtakatifu. Raka shede bahaya yekoriana mashika ya radabasika. E Bwana, tujaze nguvu ya kufunga na kuomba Bwana. Hiyo neema imimine juu yetu, hiyo neema imimine juu ya watoto wako. Ora na masika ya rana mashaya yekoriana mashegederia masaya. Achilia hiyo neema, achilia hiyo neema, achilia hiyo neema ya kufunga na kuomba. Achilia hiyo neema Bwana, na kufunga kwetu kukawe na matokeo. Achilia neema ya kufunga na kuomba Bwana. Jeda mahaya radabasika. Nami ninamimina damu ya Yesu kwenye kila moyo wa mwanamke anayenisikiliza saa hii, kwenye moyo wa binti anayenisikiliza saa hii, yoyote yule ambaye ameumizwa ndani ya moyo wake, ameumizwa, ameumizwa na ndugu, ameumizwa na marafiki, ameumizwa na watu wake wa karibu, yamkini aliowaamini, ameumizwa na mume, ameumizwa na mke, ria masheke zoda mahaya yekoriana mashaka, na moyo wake unaumia, na moyo wake umeendelea kuwabeba na kuwashikilia watu, hata imesababisha shetani kumrudisha kwenye vifungo. Bwana, ninaipeleka damu ya Yesu kwenye moyo wa mwanamke huyu, kwenye moyo wa binti huyu, naipeleka damu ya Yesu kari ya mashaya. Hiyo damu ya Yesu ikanene mema sasa, ikauponye huo moyo ulioumizwa, maana wewe umetuambia kwamba linda moyo wako kuliko yote uyalindayo. Damu ya Yesu ikalinde huo moyo, damu ya Yesu ikaulinde huo moyo, maana ndiko zitokazo chemchemi za uzima. Tutawezaje kuwa na uzima kama mioyo yetu imeumizwa, kama mioyo yetu imebeba watu, kama mioyo yetu imeshikilia vitu? Bwana, naipeleka damu ya Yesu inene mema sasa, inene mema sasa, iuponye huo moyo ulioumizwa, ulioumizwa, ulioumizwa na mahusiano, ulioumizwa na watu, ulioumizwa na ndugu. Napeleka damu ya Yesu, ulioumizwa na maneno, damu ya Yesu ikauponye huo moyo sasa, na kuanzia sasa huo moyo ukalindwe Bwana, ukalindwe Bwana, kisiwepo chochote kitakachopita na kusababisha magonjwa ya presha, magonjwa ya aina yoyote kwenye moyo. Haradabashika ya radabasaya. Asante kwa kuwa Bwana umetusikia. Asante kwa kuwa Bwana umeenda kusaidia watoto wako katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu wangu. Basi mpendwa msikilizaji unayenisikiliza, endelea kupata nafasi. Kama bado unasikia kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba na kumsihi Mungu akusaidie katika hizi pointi zote. Uendelee kuomba, uendelee kuomba kuwa mtakatifu, uendelee kuomba Mungu akujaze neema ya kuwa na imani na kusoma neno, ili uendelee kuishi maisha ya ushindi. Utaweza kuishi maisha ya ushindi kama hautatembea katika hivi vitu nilivyokuambia. Basi ninakusihi sana mpendwa msikilizaji, unapoendelea kuomba hakikisha unamsihi Mungu akusaidie ili uendelee kuwa mshindi na usiogope. Nikutie moyo, usiogope chochote ambacho shetani anakileta kama kivuli. Wewe jua Mungu ameshakushindia. Endelea kuamini na kujua kwamba Mungu amekutendea. Shalom, shalom. Mungu akubariki sana na utunzwe kwa damu ya Yesu Kristo. Asante kwa kunisikiliza. Ubarikiwe sana. Amen.